Mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo, na leo kumbuka ni Disemba 6 mwaka 2023. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, karibu. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, sasa karibu nikupitishe katika kurasa ambazo zimeandika habari mbalimbali za siku hii ya leo, na ni kurasa za mbele na zile za nyuma mahusus kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Na moja kwa moja naenda kuanza na gazeti la Nipashe. Gazeti Nipashe, habari kubwa walioipa uzito hii leo wanasema maafa Manyara, chanzo hiki hapa. Ripoti ya wataalamu wa jiolojia yaanika kiini cha maporomoko ya tope. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema mvutano umri wa kuolewa wa wagawa viongozi wa dini. Rais apitisha bima ya afya kwa wote, sasa sheria rasmi. Ni habari hiyo katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Lakini habari nyingine anasema mhasibu CWT adaiwa kujinyonga chooni ofisini. Ni talaka chanzo wanawake kupata ugonjwa wa akili. Ni habari katika gazeti hili la Nipashe. Na habari nyingine inasema moto wateketeza maduka 32 jirani stendi ya Mwenge. Ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti la Nipashe. Tukienda kuangalia upande wa michezo, gazeti Nipashe habari kubwa waliopo uzito katika ukurasa huu wa michezo wanasema Yanga yaitaka rekodi mpya kwa Medeama Kafu, morali ya wachezaji juu, Gamondi apania kuishangaza. Ni habari hiyo katika ukurasa huu wa michezo. Lakini habari nyingine anasema Benchika anika gonjwa la Simba. Ukienda kuangalia gazeti Mwananchi, habari kubwa ambayo wameipa uzito hii leo wanasema janga la mafuriko, matumaini kwa waathirika. Ni habari hizo. Wanajeshi 1265 waongoza uokoaji. Ni habari katika ukurasa wa kwanza wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine anasema mguu aliyoondokea Chongolo kuibua zama ngumu CCM. Sera uagizaji magari nje kuangaliwa upya. Ni habari ambayo imepewa uzito wa juu katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini tukienda kuangalia gazeti Mwana Sport, gazeti Mwana Sports habari kubwa katika ukurasa wake wa mbele wanaandika dakika 90 kuamua usajili Simba Yanga tayari zimeweka bilioni 1.7 kibindoni. Ni habari hiyo. Gamondi na hesabu nzito ni habari ambayo imepewa uzito katika gazeti hili la Mwana Sports hii leo. Lakini sasa tunakwenda kuangalia gazeti Habari Leo, gwiji la habari hili. Gazeti Habari Leo, wao habari kubwa wanaandika chanzo cha maafa Hanang hadharani. Ni habari hiyo. Vifo vyafikia 65, Samia kwenda kesho. Majaliwa aweka utaratibu kukusanya misaada. Mafuriko yaua kaya 150 hazina makazi Kilosa. Ni janga lingine la mafuriko huko mkoani Morogoro. Bima ya afya kwa wote rasmi kuanza. Dkt. Mwinyi wahitimu vyuo vikuu changieni maendeleo. Bodi ya mikopo ya kopesha 2177 waliokata rufaa. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo hii leo. Lakini tukienda kuangalia gazeti la Habari Leo upande wa michezo, ukurasa wake wa nyuma ule anasema Twiga Stars yafuzu WAFCON 2024. Uganda Kenya kucheza fainali under 18 CECAFA. Yanga ya wasili Ghana, Simba waifuata Wydad. Ni habari katika gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo. Tukienda kuangalia gazeti Zanzibar Leo, gazeti Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele anasema Dkt. Mwinyi, wanataaluma zidisheni kasi ufanyaji tafiti. Ni habari hiyo. Dkt. Samia kufungua mkutano wa IDA 20 leo. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hilo la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo upande wa michezo, wao habari kubwa wanayoandika hii leo wanasema Yanga ya hapa kuikabili Medeama, KMKM yaendeleza ubabe, Simba yaifuata Wydad. Ni habari hizo katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Zanzibar Leo. Lakini nyingine ikisema kocha KMKM atimka. Haya ni habari hizo. Tukienda kuangalia gazeti la Majira, gazeti Majira habari kubwa wao walipo zito hii leo wanasema chanzo cha maafa Hanang chaanikwa ni kupitia uchunguzi alioagiza Rais Samia, Waziri Mkuu Ashuhudia kazi ya kusomba tope, akutana na kuteta na madaktari bingwa. Ni habari hizo katika gazeti la Majira. Lakini habari nyingine anasema Rais Dr. Samia asaini mswada bima ya afya. Haisi yaua 4 ya jeruhi 21 Bukoba. Moto wateketeza maduka 20 Mwenge. Upande wa michezo, gazeti Majira leo hii ambao ndio wanakwenda kutamatishia udondozi wa habari za magazeti hii leo, wao wameandika Simba Sports Club ya wafariji wahanga wa maporomoko ya udongo Katesh, ya kwea pipa kuwafuata Warabu, wachezaji waahidi makubwa. Habari nyingine anasema Yanga full mzuka waifuata Medeama kwa hasira. Ni habari katika gazeti hili la Majira na ikionyesha habari picha waziri wa michezo, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro akipokea msaada kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Try Again, Salim Try Again hapo jana. Naam, mtazamaji wa NEC Online TV, na mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi cha udondozi wa habari za magazetini hii leo. Hadi wakati mwingine, nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.